Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipanga. Mechi kwetu ilikuwa ngumu, lakini niseme Waarabu wametukosea kwa sababu tumewafunga goli halali kabisa. Wao ndio wameanzisha vurugu. Kafu nao waliangalia hivi, tumekuwa wapole mno wa Tanzania, tumekuwa kila siku sisi wa kuonewa, lakini Watanzania leo wameshindwa kuvumilia, wameamua kufanya ubaya ubwela. Wameanzisha ubaya, Simba wamemaliza na ubaya ubwela. Na sio Simba, mashabiki wao walianzisha vurugu. Baada ya Kibu Dennis kuwakanda goli la pili jioni magharibi ya roho, roho zikawatoka Waarabu. Tunasema hivi, Waarabu tumechoka, wametuzoea mno. Sasa kama wametuzoea wajue nako Tanzania ubaya ubwela upo.
Sasa
Kwa hiyo niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tutakutana nao mwakani kwao huko 2025, tutakwenda kuwaonyesha ubaya ubwela hapo hapo nyumbani kwao, pale pale nyumbani kwao.
2025 hiyo wakiwa pale pale kwa hawatishi
Hawatusumbui. Walipewa goli la kwanza lile la Ndondo Kela tu. Niwaombe tu, unajua tuzungumze mpira, hata wenzetu wa majani ya chai wa upande wa pili jana wamefanyiwa vurugu sana Lubumbashi, umenielewa?
wananchi. Sasa
Pasipokuwa na sababu ya msingi, mashabiki wamepigwa, mashabiki wamenyang'anywa viatu. Lakini ifike kipindi na sisi wa Tanzania watusamehe, tumechoka nao, tutawaonyesha ubaya ubora mwanzo mwisho. Niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tuwaachie kafu wenyewe, wao watatoa maelekezo ya nini wa Tanzania tufanye.
Msije mkaongeza na nyewe mkajibu baya ubwela mkajikuta na nyewe mnazuiwa kuingia uwanjani.
Hatuwezi kuzuia kwa sababu hatujaanza sisi ukorofi. Ukorofi wameuanza Waarabu. Wana Simba walikuwa wanashangilia jinsi Kibu alivyowakanda, wao ndio wameanza ukorofi. Sisi hatujaanza, wameanzisha ubwela, sisi tumemaliza ubaya.
Tuzungumze mchezo wenyewe, umeonaje?
Mechi kwa ujumla ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapambanaji wetu wachezaji wa Simba hawakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho, Simba wanakwenda kuweka goli la pili.
Ushindani leo umeona mwalimu amejaribu kufanya mabadiliko. Che Fondoh Malone leo ametoka, ameingia Shamo Karawa na namna ambavyo mabadiliko alivyo, lakini bado tatizo linabaki pale pale. Simba kipindi cha pili ni kama pumzi na kata.
Hapana, bado mechi zilikuwa ngumu. Kipindi cha pili pumzi haijakata, Simba walirudi kama nyuki, na ndio maana tukapata goli la pili. Lakini niwaambie tu leo Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, pacha wangu hakuwa okay leo.
Kwa vizuri. Hakuwa sawa.
Kwa sababu sisi binadamu huwezi ukawa sawa kila siku.
Sawa.
Leo Che Fondoh Malone tumsamehe beki wetu, leo hakuwa sawa.
Wanaondoka akiwa wanalia.
Na bado watasema sana, tutakutana 2025 kwao, tutakwenda kuwafanyia ubaya ubwela pale pale kwao. Hawataamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Leo Kibu alikuwa wa moto, amewakanda mifri eda yote miwili.
Baya nani wewe?
Ubaya ubwela.
Umemwona Budo?
Budo yule ndio Joshua Mutale Budo.
Joshua Mutale.
Tumwache, tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa.
Tumwache kwa endelee kumpa muda. Na hivi ametoka kwenye majeraha.
Tuko nafasi ya pili kwenye grupu, tunakwenda kuitafuta robo finali.
Shukrani sana.
Tuko pamoja. Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipanga. Mechi kwetu ilikuwa ngumu, lakini niseme Waarabu wametukosea kwa sababu tumewafunga goli halali kabisa. Wao ndio wameanzisha vurugu. Kafu nao waliangalia hivi, tumekuwa wapole mno wa Tanzania, tumekuwa kila siku sisi wa kuonewa, lakini Watanzania leo wameshindwa kuvumilia, wameamua kufanya ubaya ubwela. Wameanzisha ubaya, Simba wamemaliza na ubaya ubwela. Na sio Simba, mashabiki wao walianzisha vurugu. Baada ya Kibu Dennis kuwakanda goli la pili jioni magharibi ya roho, roho zikawatoka Waarabu. Tunasema hivi, Waarabu tumechoka, wametuzoea mno. Sasa kama wametuzoea wajue nako Tanzania ubaya ubwela upo.
Sasa
Kwa hiyo niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tutakutana nao mwakani Kwao huko 2025 tutakwenda kuwaonyesha ubaya ubwela hapo hapo nyumbani kwao, pale pale nyumbani kwao.
2025 hiyo. Wakiwa pale pale kwao. Hawatishi.
Hawatusumbui. Walipewa goli la kwanza lile la Ndondo Kela tu. Niwaombe tu, unajua tuzungumze mpira, hata wenzetu wa majani ya chai wa upande wa pili jana wamefanyiwa vurugu sana Lubumbashi, umenielewa?
Wananchi
Pasipokuwa na sababu ya msingi, mashabiki wamepigwa, mashabiki wamenyang'anywa viatu. Lakini ifike kipindi na sisi wa Tanzania watusamehe, tumechoka nao, tutawaonyesha ubaya ubora mwanzo mwisho. Niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tuwaachie kafu wenyewe, wao watatoa maelekezo ya nini Watanzania tufanye.
Msije mkaongeza na nyewe mkajibu baya ubwela mkajikuta na nyewe mnazuiwa kuingia uwanjani.
Hatuwezi kuzuia kwa sababu hatujaanza sisi ukorofi. Ukorofi wameuanza Waarabu. Wana Simba walikuwa wanashangilia jinsi Kibu alivyowakanda, wao ndio wameanza ukorofi. Sisi hatujaanza, wameanzisha ubwela, sisi tumemaliza ubaya.
Tuzungumze mchezo wenyewe, umeonaje?
Mechi kwa ujumla ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapambanaji wetu wachezaji wa Simba hawakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho, Simba wanakwenda kuweka goli la pili.
Ushindani leo umeona mwalimu amejaribu kufanya mabadiliko. Che Fondoh Malone leo ametoka, ameingia Chamou Karaboue na namna ambavyo mabadiliko alivyo, lakini bado tatizo linabaki pale pale. Simba kipindi cha pili ni kama pumzi na kata.
Hapana, bado mechi zilikuwa ngumu. Kipindi cha pili pumzi haijakata, Simba walirudi kama nyuki, na ndio maana tukapata goli la pili. Lakini niwaambie tu leo Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, pacha wangu hakuwa okay leo.
Vizuri. Hakuwa sawa.
Kwa sababu sisi binadamu huwezi ukawa sawa kila siku.
Sawa.
Leo Che Fondoh Malone tumsamehe beki wetu, leo hakuwa sawa.
Wanaondoka akiwa wanalia.
Na bado watasema sana, tutakutana 225 kwao, tutakwenda kuwafanyia ubaya ubwela pale pale kwao. Hawataamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Leo Kibu alikuwa wa moto, amewakanda mifri eda yote miwili.
Baya ubakari huyo.
Ubaya ubwela.
Umemuona Budo Joshua Mutale.
Budo yule ndio Joshua Mutale Budo. Tumwache, tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa.
Tumwache kwa endelee kumpa muda.